E bwana, mambo vipi? Wapo wananiita Samta na K, tuko ndani ya the YPTV, yani the Youth President TV. Usikose kusubscribe ili uweze kwenda kupata habari, burudani kemkem. Yeah. Wanakuita nani?
Wananiita Lazarus Jilani.
Lazaro Jirani.
Yeah.
Lazaro Jirani, kuna kitu kimoja ningependa kukuuliza hivi. Ni kisa tu lakini nataka unipe tu jibu. Siku moja kumetokea hapa hapa Kenya, kumetokea mkasa fulani, tuseme mkasa wa moto, alafu kuna nyumba ya maskini, nyumba ya msonge, alafu na nyumba ya tajiri, mtu ambaye ana hela. Alafu bana, katika ile harakati moto umewaka bana, umewaka kwa wingi. At the end of it bana, simu zimepigwa hapa na kule. Mwisho wa siku bana, ambulance ikapigwa simu haraka ikafika paka pale. Kulingana na wewe hapa Kenya, nani nyumba yake ya kwanza itaweza kuzimwa na ile?
Mimi kwa maoni yangu nyumba ya tajiri.
Nyumba ya tajiri
ndio ya kwanza kuzima, maana zinaangaliwa hela.
Hela ndo wanaangalia.
Wanaangalia hela.
Kweli kabisa.
Wanaangalia hela.
Kweli hapa Kenya yenyewe ni hela. Alafu nikuulize hivi, kati ya barakoa na bara Afrika, gari gani ni bara kubwa?
Bara Afrika ni bara kubwa.
Bara Afrika ni bara kubwa. Kwa hivyo barakoa si bara kubwa?
Barakoa si bara kubwa.
Si bara kubwa. Okay, nimekuelewa. Alafu kati ya member of parliament hapa Kenya na MP, nani unadhani anapata mshahara mkubwa kulingana na hii sekta ya Kenya na sasa hivi venye Kenya imekuwa na mambo mengi?
Kumekucha.
Ni MP.
MP ndo anapata mshahara mkubwa kwa sababu cheo chake Kiko juu.
kiko juu. Yeah.
Alafu kati ya anaitwa nani yule MCA na hawa jamaa wanaitwa nani hawa huku chini hawa kabisa wanaitwa ward representative, ni nani ambaye anapokea mshahara mkubwa?
Ni MCA.
MCA ndo anapata mshahara mkubwa kama 300,000 pale.
Yeah,
Ni kweli, ni kweli. So una maoni gani wewe sasa kulingana na hali ya uchumi ya Kenya?
Hali ya uchumi ya Kenya, maoni yangu ni kwamba tukitaka kuinuka ni lazima tufahamiane, tujuane na tusaidiane. Tuondoe ukabila, tuondoe mambo ambayo yanaweza kushusha wengine chini. Ujue mimi ni mtu na mwingine ni mtu.
Ni mtu.
Hakuna maskini, hakuna tajiri, sote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu.
Unaoneleaje hili swala la mambo na ushoga hapa Kenya? Kweli kulingana na maadili wewe unapenda liweze kuwekwa hapa Kenya?
Kiupande wangu mimi hiyo kitu siwezi nikasupport kwa sababu Mungu aliumba mke na mume wazae wakae pamoja.
kabisa, Ndio.
Kwa hivyo hili swala la ushoga na usagaji hiyo mimi ninalifutilia mbali Nalifutilia mbali
kabisa. kabisa.
Hilo.
Kwa hivyo Kenya inafaa ku take caution, isikubali jambo kama hili, hata kama ni pesa wanataka kupewa, si ni kweli?
Hiyo lazima wakatae kabisa.
Wakatae kwa sababu ni utovu wa maadili.
Ni utovu wa maadili kabisa.
Okay, sawa. Shukran bana, usikose kusubscribe katika YPTV ili uweze kwenda kupata habari, burudani zote kwa kemkem. E bwana, huyu anaitwa Lazaro, usikose kumsupport, subscribe channel yake. Sote tuko pamoja.
Yeah.
Thank you so much.
Barikiwe.